Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Tunaendelea na kubainisha utukufu wa Lailatu Alqadri, usiku wa heshima. I'lam ayuha almustami'u alfadil, naomba ujue ndugu yangu ambaye unatufuatilia, hadaka Allahu mawatin alfadli walfadail, Allah kuongoze uwepo katika maeneo ya ubora, maeneo matukufu. Anna alulamaa qad ikhtalafu kathiran fi miqati lailatul qadri, wanazuoni wametofautiana mno katika kuweka muda au wakati wa usiku huo kwamba ni wakati gani na unaingia katika hali gani. Hatta zadat aqwaluhum ala al-40 qawla, mpaka zilizidia kauli zao takriban kauli 40 katika kutofautiana huko. Lakin la yahulannaka dhalika, lakini jambo hilo lisikupumbaze, lisikushughulishe. Liannaka kad fahimta salafan, kwani wewe umeshafahamu hapo nyuma wakati tunazungumza kwamba alaisa kullu khilafin jaa mu'tabara, kwamba si kila khilafu inapokuja tutazingatia. Lazima khilafu ile ikija iwe na mashiko, iwe imechegemezwa min alkitabi wa sunna. Wa anna kulla qawlin yukhalifu alkitaba wa sunna fahuwa mardud, na ufahamu kwamba kila kauli inayokuja lakini ikawa imetofautiana na Qur'ani ikatofautiana na sunna, kauli hii itakuwa imerejeshwa. Wa injalla qailuhu, hata msemaji wake akiwa ni mtu mwenye utukufu fulani. Wa mawafaqahuma huwa almu'tamad, na kauli ambayo itafikiana na Qur'ani na Sunna hiyo itakuwa ndiyo tegemewa. Sasa basi, walladhi yuwafiqu kitab Allah wa sunnata rasulihi sallallahu alaihi wasallam huwa anna hadhihi layla hiya ihda layali al-awtari min al-ashr al-awakhir min shahr Ramadan al-mubarak, ya kwamba kauli inayowafikiana na kitabu na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba hakika usiku huu unapatikana katika moja kati ya masiku ya witri, ihda layali al-autari, moja kati ya masiku ya witri katika kumi la mwisho la Ramadhani, min shahri Ramadhani al-mubaraka, kunako mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wadalilu ala dhalika anna Allah, dalili ya hilo kwamba haka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anzala al-Qur'ana fi lailatul qadri al-mubarak, aliteremsha Qur'ani katika usiku barikiwa, usiku wa heshima, kama ilivyotangulia katika darasa zetu zilizopita. Na amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an, mwezi huu wa Ramadhani ndio mwezi ambao Allah ameteremsha ndani yake Qur'ani. Fadalla ala anna hadhihi al-laila fi shahr Ramadan, aya ambayo yajulisha kwamba usiku huu unapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Thumma amara rasulu sallallahu alaihi wasallam biltimasiha fil ashr al-awakhir min Ramadan, kisha ameamrisha Mtume, rehma na amani za Allah zimwendee, utafutwe katika kumi la mwisho la Ramadhani. Ndio kumi ambalo tushughulike nalo kuanzia tarehe 21 ambayo ndio leo tunazungumza habari hizi, watu washughulike kutafuta mwezi usiku mtukufu wa Lailatul Qadri. Wa fil autari minha, na katika siku zile za witri tahdidan, ambazo zimewekewa utaratibu na zimewekewa na wanazuoni kwa hesabu zao wameziwekea kiwango kwamba 21 na 23, 25, 27 mpaka 29. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika eneo hili alisema, faltamisuha fil ashri al-awakhir, utafuteni huo usiku katika kumi la mwisho. Waltamisuha fi kulli witri, na muutafute katika kila siku ya witri. Ndio hiyo 10, 21, 23 na kuendelea. Falhamdulillah ala tawfiq, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa taufiki yake hii ya kuwepo hai sisi ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na kuweza pia kulipata kumi la mwisho, lighayati almurad, kwa lengo la kupata makusudio. Tunapata faida mbili hapa ili zituweke sawa Na tuone baadhi ya mambo kwa ajili ya kustafidi zaidi ndani ya darasa letu hili. Laqad iktadat hikmatu al-alim al-hakim subhanahu wa ta'ala ay yakhfi anna ilma kathiri min mawasim al-khairi wal-fadli ka ikhfa'i awqati ba'd al-ibadat. Hakika hikma ya Muumba Allah subhanahu wa ta'ala imehukumu kwamba zifichikane kwetu ama ifichikane kwetu ilmu ya mambo mengi sana kunako misimu hii ya kheri na misimu ya ubora ya fadla, kama vile kufichikana kwa nyakati baadhi ya ibadati na baadhi ya saa allati yu'dhamu fiha al-ajru, saa ambazo na ibada ambazo malipo yake yanakuwa ni makubwa mno, wayajzulu indaha thawab, na thawabu zake zinakuwa ni njema. Mfano kasalati alwusta, kama sala ya kati kwa kati, mina salawati alkhamsi, kunako katika swala tano hizi ambazo twasali kuna sala ya kati kwa kati na malipo makubwa. Allah anasema subhanahu wa ta'ala katika suratul Baqara, hafidhu ala salawati wassalati alwusta, hifadhini swala zenu zote hizo na mzichunge, na hasa swala ya kati kwa kati. Swala hii ya kati kwa kati, wanazuoni wamefanya juhudi kubwa, jitihada kubwa, bahthi, research ya hali ya juu kutaka kujua ni hipi swala ya kati kwa kati, lakini kila mmoja alikuwa na rai, alikuwa na maoni, hawakufikia mahala wakapata muwafaka. Hilo jambo likabakia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa saati lijaba min yawm aljumaa, na saa ya kujibiwa dua siku ya Ijumaa, lianna fiha saa la yusadifuha fiha alabd yasalu llaha mas'alatan illa atahu Allahu iyaha, au kama qala alayhi salatu wasalam, saa ambayo mtu haipati akaomba masala yoyote ila Allah subhanahu wa ta'ala anampa kama alivyoomba, ma lam yas'al al-ithma au qati'ata rahmi, madamu hajaomba madhambi hama kukata udugu. Naam. Lakini vile vile wasaati al-maut min umri al-insan, na saa ya kifo kunako umri wa mwanadamu. Mwanadamu hajui lini ataondoka, ni saa gani. Anaweza akawa na mipango, akiangalia afya yake inamruhusu kupanga mipango mikubwa, lakini kumbe muda huo huo anapanga, hapana madakika wala hapana masekunde, ila atakuwa ni mwenye kufa. Saa hiyo haijui, angelikuwa anaijua angeliweza kushughulika na kheri na akaacha kuiangalia dunia. Lakini kuna wasmillahi al-a'zam min asma'ihi al-husna, na pia jina tukufu kuna kwa majina 99 ya Allah, liko jina moja ni kubwa. Jina hili pia Allah hakulionyesha kwamba ni jina fulani. Wanazuoni wanahangaika na wanapambana katika kueleza watu kwamba ni jina fulani, lakini hawakufikia muwafaka. Lakini pia wa Lailatul Qadri, usiku wa heshima, min layali shahri mubarak, kunako masiku ya mwezi wetu mtukufu huu uliobarikiwa. Pia ile Lailatul Qadri kwamba yapita kumi lipi, kumi lipi yapita pia, yani kumi linafahamika ni kumi la mwisho, lakini katika siku gani, hilo pia lilikuwa ni siri. Kwa nini hivi sasa? Kwa nini imekuwa siri hivyo baadhi ya ibada? Wadhalika, hilo hata yajtahida nnasu fil ibada wa dhikri, lengo paka watu wajitahidi katika kufanya ibada na kufanya dhikri. Wayastadimu silatahum billahi azza wa jalla, na wapate kudumisha muunganiko wao na Allah subhanahu wa ta'ala, fi kulli ahwali, katika hali zao zote, wala aukati, na nyakati zao zote. Badala an taktasira silatuhum ala salatin wahida, baada ya kufupika ule muunganiko wao na Mwenyezi Mungu kwenye swala moja. Mfano wakiambiwa kwamba swala hiyo ni ala asri, uone kwamba watu watakuwa wanasongamana misikitini kwenye swala hiyo kwa sababu ya hiyo kheri inayopatikana katika swala kati kwa kati. Kwa hiyo hili likaachwa ili watu washughulike. Wakifika alasiri wanasema hata itakuwa na dhuhuri, ili juhudi ya ibada iwe kubwa. Au saa muhaddada, au kama kuna saa imewekwa maalum kwamba jamani, saa ya kufa ni siku fulani, na naamini kwamba watu watakuwa na wakati mgumu. Ili jambo ni siri na kifo si kitu kidogo, ni kitu kizito, lazima wasikifahamu kinatokea katika hali gani. Au lailatin muayyana, au wakaambiwa ni usiku maalum kwamba Lailatul Qadri ni usiku wa 27. Ina maana kwamba watu wote watasongamana misikitini kwenye usiku huo. Au ismi wahid min asma'illahi alhusna, au jina moja kuna majina Mwenyezi Mungu, watu watashughulika nalo hilo jina moja na wataacha majina yote 98 ambayo yamebakia, wataona kwamba hayana uzito kama hilo moja. Wallahu a'lam wa ahkam, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi na Allah ni mwenye hikma. Tupate faida nyingine ambayo inaambatana na somo letu hili. Jaa fi ba'd riwayat ma yadullu ala anna lihadhihi al-laila amaratun wa alamatin hisiyya, kwamba zimekuja riwaya nyingi sana zinazojulisha kwamba usiku huu una amarati, una alama, na ziko alama nyingine unazihisi kabisa. Mfano, kaitidali jawiha baina alqarri walharri, kama vile anga lake usiku huo linakuwa mu'tadil, anga safi, limetoa adala kwa wale waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kati ya qarri kutulia, anga limetulia mno, walharri na lina joto joto dogo dogo hivi, wakhtifai shu'ai shamsi sabahaha atali, na kufichika kwa ile miale ya jua ile ya subhi inayofuata. Utakuta ukiamka subhi ile alfajiri, unaona miale ya jua inaleta ladha, yani imefifia, haina ukali ule ambao wafahamika, miale inafurahisha. Illa anna dhalika in waqa fala yalzamu an yakuna amran muttarida, isipokuwa hilo tunalozungumza hapa, hizo alama, hata kama itakuwa ni hivyo na kama itatokea hivyo, hailazimiki kuwa jambo hili lenye kuendelea. Laweza ukalikuta baadhi ya mwaka huu hakuna, mwaka mwingine upo, ai kila ami, kwamba kila mwaka litakuwepo. Idh law kana dhalika, kwani ingelikuwa hivyo, la dhahara linasi, ile Lailatul Qadr ingedhihiri kwa watu, watanaqalatuhu al-alsunu, na ndimi zingenukuu hilo jambo, washtahara inda al-ama wal khas, na likawa limeenea na kutangaa kwa watu wote na wale watu maksusi pia. Wa hadha, na hili yunafi almaqsida min ikhfaiha, itakuwa imeyaondoa yale makusudio ya kufichwa hii Lailatul Qadri. Wa shukran, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.